Hello guys, I go by the name Cisco Framis, na leo ikiwa ni siku fulani hivi yenye upoaji kabisa, bila kusahau unatazama Misalaba Media, na leo ikiwa ni siku ambayo tumeweza kupata mgeni wetu, nadhani atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Freshi kabisa.
Uko poa?
Da, mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Za siku
Da, freshi tunapambana.
unajisikiaje kuwa hapa?
Da, najisikia vizuri kwa sababu ni moja kati ya kitu kikubwa pia ambacho nilikuwa nakifikiria kitambo. Unajua Misalaba Media ni moja kati ya media ambayo inafanya vizuri na tumeona kazi zake ni kubwa, so na feel proud kuwepo hapa.
Okay. Okay, kwa wasiokujua sasa, hebu jitambulishe wakujue wewe ni nani, Sheddy ni nani, anafanya nini?
Okay, bana, mimi naitwa Sheddy, Sheddy the Mix. Ni music producer lakini pia ni solo artist. At the same time pia ni radio presenter.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pia nimeona umeachilia kazi yako EP ambayo ina track kama 4 kama sikosei, na umeachilia hivi karibuni.
Yeah.
Lakini pia tungependa kujua mapokeo yapoje kwenye EP ambayo umeiachia.
Bana, EP mapokeo yake ni makubwa. Mapokeo yake ni makubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupushi ngoma nne sio kitu cha mchezo.
Hakika.
Yaani tumezoea kuachia single, tumezoea kuachia tu single track, lakini the way ambavyo tunakuwa tukipush imekuwa ni tofauti na ambavyo nimekuwa nikipush EP yangu. Ni moja kati ya EP ambayo imenifanya kwanza nimekutana na watu wengi. Lakini mbali na hivyo pia nimefanya interviews nyingi sana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni EP ambayo imenifungulia milango na imenitengenezea pia connection kubwa sana. Sasa hivi kama ukiangalia, ukipita kwenye mitandao yangu ya kijamii, nimeposti cover ya Tutigite Festival ambayo itaanzia Kigoma na itaenda paka Burundi.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi ni moja kati ya wasanii ambao wamechaguliwa pia kuwepo kwenye festival hiyo. Kwa hiyo EP imenifungulia milango mikubwa sana.
Okay, jambo jema. Tumeona sasa umeanza na EP. Je, tutegemee kutakuwa na album ambayo utakuja kutoa au tutegemee kipi?
No, kwa upande wa album bado sijafikiria sana, labda kwa kipindi cha huko mbeleni, kwa sababu sisi ni wasanii ambao bado tunaanza kutengeneza njia kwenye muziki wetu. So ni lazima kwanza tuanze na hizi kazi moja moja, ili tutakapokuja kufikia hatua za kuweza kufanya album, basi tunaweza tukafanya album, kwa sababu sio kila msanii ambaye anaweza kufanya album. Kuna wasanii ambao ni ma legend, watu wapo kwenye game kwa muda mrefu lakini hawana album. Kwa hiyo album ni kitu ambacho kinahitaji mipango ili kuweza kuhakikisha pia albamu inaingia sokoni, inawafikia watu. Yeah.
Okay, nice. Lakini pia nimeweza kuona kuna baadhi ya post ambazo una share picha za Mac Voice. So nategemea kusikia, je, kuna kazi ambayo unataka mfanye au ni mtu ambaye tu anakusupport na push kazi zako au ikoje? Una karibu gani kati yako wewe na Mac Voice?
Mac Voice ni mwanangu, ni mshikaji wangu na tumejuana baada ya mimi kuachia EP. Alinicheki akaniambia, bwana, nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza kazi zako, na tangu hapo tukaanza kutengeneza ushikaji. So tukaanza kuzunguka kwenye tour yake. Nafikiri tulianzia Musoma, kutoka Musoma tukaenda Maswa, na sasa hivi pia amerudi kwa ajili ya kufuatilia michongo yake kwa Rayvanny. So atakaporudi nafikiri tu inaweza ikaendelea.
Okay, umesema kwamba we ni producer lakini pia ni mwanamuziki.
Yeah. Yeah.
Je, kwenye utayarishaji wa kazi zako umeandaa wewe mwenyewe kama as producer au ulifanya kwa producer mwingine?
No, kazi zote nimefanya mwenyewe kuanzia track ya kwanza mpaka track ya nne, lakini pia kwenye upande wa beats nimefanya mimi mwenyewe pia from the scratch, kuanzia beat making, audio paka audio inakuja kuwa inakamilika, ina maana kwenye mixing pamoja na mastering nimefanya mimi kila kitu.
Na hauoni kama hamna changamoto yoyote ambayo unaipata, maana producer wewe afu msanii pia wewe, hauoni kama kuna changamoto, hamna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo?
Hakuna changamoto kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu. So ni kazi ambayo nina uhakika nayo na ni kazi ambayo nimeizoea. Na huwezi amini kwenye track zote nne nimezifanya ndani ya wiki moja. Kazi imeshakamilika zote.
Okay.
Kwa hiyo ni utaona yani ni namna gani nina uzoefu wa hicho kitu. Yeah.
Okay, kati ya uproducer na muziki ni kipi ambacho kinakulipa zaidi kati ya usanii na uproducer?
Naweza kusema vyote kwa sababu vyote ni the same. Yaani ukizungumzia music industry kwenye upande wa production na ukija kuzungumzia pia kwenye uimbaji, nafikiri vyote vinanilipa vizuri. Kwa sababu nashukuru Mungu Kwa mfano kama hii tour ambayo sasa hivi tunaenda kufanya kutokea Kigoma, itaenda mpaka Burundi, ni kitu kikubwa. Hapo tu utaona kama ni budget tayari, lakini pia ukiangalia ni hela tayari.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanilipa kwenye upande wote, hata ukiangalia pia hata platform zangu zinafanya vizuri pia.
Mm. Okay, nice. Kumekuwa kuna kitu ambacho wanaita artificial intelligence, yani AI. Na tumeona maproducer wengi sana mfumo wa ufanyaji kazi umebadilika.
Yeah.
Sasa hivi wanatumia mfumo wa AI. We kama producer inakuasili vipi wewe?
Sijawahi kufikiria na wala sitoweza kufikiria kitu kama hicho, kwa sababu mimi ni music producer, so naweza kutengeneza beat from the scratch mpaka nikaikamilisha.
Mm.
Kwa nini nitumie AI? Kwa sababu AI kidogo inafanya mtu usiwe mbunifu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu ili uwe producer mbunifu na uweze kufika mbali na kazi zako ziende mbali, so lazima utumie akili yako zaidi kuliko hizo ambazo watu wanatumia. Japo ni teknolojia ambayo inarahisisha, lakini kwa mtu kama mimi ambaye nahitaji kufika mbali, sidhani kama naweza nikaifikiria hiyo nikaona kama inawezekana ni njia sahihi kwangu, kwa sababu hata mtu akisikiliza kitu atajua tu hii ni AI, sio akili yake.
Yeah.
So lazima ni deal kwenye akili yangu ili niweze kupata kile ambacho nakitaka.
Lakini tumeona baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania ambao wamefanya kazi zao katika muundo wa AI na wanasema kwamba inawasaidia, maana inawasaidia kwa mfumo mzima wa utayarishaji kazi zao na mambo yanaenda kwa wepesi bila kutumia gharama yoyote.
Yeah. Yeah.
Na wewe ni msanii, kwa nini unasema kwamba ni kitu ambacho huwezi ukafanya na kati wapo tayari mashuhuda ambao ni wasanii wenzako wanaona kwamba hicho kitu ni kina faida?
Yeah. Okay, labda mimi naweza nikakuuliza swali moja tu dogo. Ulishawahi kuona kuna kazi gani ambayo imeingia kwenye tuzo yoyote ile ambayo imefanyika kwa kutumia AI?
Mm. Sasa hivi bado sijaona.
Yeah, na hautakuja kuona kwa sababu kwa mfano tuchukulie labda kwa mfano kwenye hizi tuzo za BET.
Mm. Okay.
Tumeona wasanii wengi sana Tanzania, watu kama kina Gigy Money, mtu kama Baraka the Prince walijaribu kufanya video kwa mfumo huo wa AI, lakini tukienda mbali tena tukizungumzia kwa Marekani, msanii kama Sean Paul alifanya Ginger kwa mfumo wa AI.
Yeah.
Na tukiangalia sasa hivi muziki wetu tunahitaji kupeleka international. So ili twende international tuchukue tuzo kubwa kama BET na tuzo zingine. So ni lazima tuwe watu ambao tunabuni vitu vyetu. Na ndio maana tunashindwa kwenda international kwa sababu ya sisi kukosa muziki wetu. Yaani ule uhalisia wa muziki wetu ambao una represent taifa letu la Tanzania, kama walivyo wenzetu South Africa wana amapiano na mataifa mengine. So sisi tunakosa sound yetu, ndio maana tunashindwa kwenda huko. Na ili tufike huko sasa ni lazima tuhakikishe tunatengeneza sound yetu na tunatengeneza kile ambacho sisi tumekianzisha. Yeah.
Okay, sasa neno moja kwa wale ambao ni fuasi wako, mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako, unawaambia nini?
Kitu cha kuambia kwanza, mashabiki zangu nawapenda, na kitu kizuri pia nimeanza kuona saizi watu wengi wameanza kunifuatilia sana tofauti na zamani. Sasa hivi nimeona hata akaunti zangu zimebadilika. Followers wameanza kuongezeka, wamekuwa wengi. Unajua mimi ni mtu ambaye niko nyuma sana kwenye mitandao. Yaani hata ukiangalia akaunti zangu hazina muda mrefu sana, ukiachilia mbali na YouTube, lakini YouTube sasa hivi imeanza kwenda vizuri, ina zaidi ya watu 1000 na kitu kwa sasa hivi subscribers. Sio kitu cha mchezo. Yaani kuna watu sasa hizi wana miaka 5 kwenye industry, lakini ukiangalia mtu anaweza kukutana na subscribers 150, lakini sasa hivi mimi nishatoka huko.
Okay.
Na ninaona kabisa kazi zangu zinapokelewa vizuri. Yaani huwezi amini, yani EP yangu juzi tulikuwa tumetoka kwenye show, nilikuwa nikiperform nyimbo zangu, nilikuwa naona vibe ya watu, nilikuwa naona the way watu ambao walikuwa wanapokea muziki wangu, wana enjoy.
Okay.
So mimi inanitia nguvu na kuendelea kufanya kazi kwa juhudi.
Je, una management ambayo inakupush au ni wewe kama wewe?
Hapana, mimi sina management, mimi niko mwenyewe, kila kitu nasimamia mwenyewe.
Okay, bwana, tumemsikia Sheddy the Mix na amesema ameachia EP yake. So tupende kujua Sheddy unatumia jina gani ili watu waweze kukufollow ambao hawajakufollow, wanaweza kupata subscribe, kitu kama hicho.
Ya YouTube natumia Sheddy the Mix, lakini pia TikTok Sheddy the Mix. Kwenye all digital platforms ikiwepo iTunes, Spotify, Boomplay, Audiomack, uko kote Sheddy the Mix, lakini pia Instagram Sheddy, kote ni Sheddy the Mix. Mimi ni music producer, so nahitaji kufanya kazi na watu wengi.
Okay.
Na kuna baadhi ya kazi pia ambazo nishazifanya, huenda kuna watu kuna watu walijua nimezifanya mimi au kuna wengine hawajui. So moja kati ya kazi kubwa ambazo nishazifanya na zikaenda mbali, kwanza tulianza na tumefanya kazi ya Rapture Kisanga, Ya nikafanya BT ya kwake Rapture, lakini pia nikafanya ngoma ya Bando Ganja, nimefanya ngoma ya PDG Bando.
Mm. Okay. Okay.
Ya lakini pia sasa hivi kuna kazi mpya inakuja ya mwanadada Amber Lulu pia nimefanya mimi. So
Amber Lulu. Noma sana bwana, nilisikia Amber Lulu ameacha muziki na that time ameamua kufanya biashara, lakini Sheddy ametuzilishia kwamba Amber Lulu bado yupo kwenye game.
Kuna kitu kinakuja nafikiri.
Okay, that's nice. Sasa. Okay, nadhani tumeweza kumsikia Sheddy the Mix, ameweza kupa maunyama mengi, lakini pia umeweza kujua vitu vingi vingi kuhusiana na Sheddy the Mixing. Kubwa kuliko endelea kututazama Misalaba Media kupitia all digital platform kama vile TikTok, aha, bila kusahau Instagram, YouTube, FB, yani kote kote. Cha muhimu tu nenda alafu subscribe, then dondosha comment yako pale, then tutaipitia kinyamwezi kabisa. Bila kusahau I go by the name Cisco from we sign out.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.